Ezekiel Magolyo Maige, mbunge wa Msalala, sasa aulize swali lake.
Moja kati ya vikwazo vikubwa vya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kutotolewa kwa fedha kwa ukamilifu na kwa wakati. Je, ni kiasi gani cha fedha kilichokasimiwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya Msalala kwa mwaka wa fedha 2015/16? Swali hili limeelekezwa katika tawala za mikoa na serikali za mitaa, ofisi ya Rais.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ezekiel Magolyo Maige, mbunge wa Msalala, aliyesema A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2015/2016 kiasi cha shilingi bilioni 4.1 kilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Msalala. Mheshimiwa Spika, hadi kufika mwezi Desemba 2015 serikali imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Msalala. Aidha, wahisani wametoa jumla ya shilingi bilioni 1.6 nje ya fedha zilizoidhinishwa katika bajeti ya halmashauri hiyo kwa ajili ya miradi ya TASAF, SADEP na AGFI na kufanya fedha zote zilizopokelewa hadi Desemba 2016 kufika bilioni 3.1. Mheshimiwa Spika, fedha za miradi ya maendeleo zitapelekwa katika halmashauri zote kulingana na makusanyo yatakayofanyika. Mkakati uliowekwa na serikali ni kuimarisha makusanyo ya mapato ya serikali na kudhibiti upotevu wa mapato katika vyanzo mbalimbali ili kuhakikisha fedha zinazopelekwa kama ilivyopangwa kwa ajili ya kutekeleza miradi katika mwaka wa fedha 2016/2017.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kwa mujibu wa jibu lake la msingi, Mheshimiwa Naibu Waziri ameonyesha kuna bakaa ya pesa ambazo zimebaki hazijawasilishwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Msalala kiasi kwamba itapelekea miradi ile kutokamilika kwa wakati. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kulihakikishia bunge hili kabla ya mwaka wa fedha mpya hujaanza miradi ile itakamilika na serikali itapeleka hela? Swali la pili, kwa kuwa swali la msingi limeelekeza changamoto ya upelekaji wa hela za maendeleo ambalo ni changamoto inayoikabili karibu nchi nzima kwa mwaka huu wa fedha, hususan halmashauri zetu za mkoa wa Pwani. Je, naibu waziri yupo tayari kutoa maelekezo kwa wakurugenzi kwa miradi ile ambayo ni viporo hasa ya sekta ya afya wawasilishe taarifa haraka ili serikali iweze kuikamilisha katika halmashauri mbalimbali za mkoa wa Pwani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Mheshimiwa Subira Mgalu, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Pwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli bajeti pale ilikuwa haijafikia mpaka mwezi Desemba, nimesema shilingi trilioni 3, bilioni 3.1 ndizo zilikuwa zimepelekwa. Lakini mpaka mwezi Novemba hivi sasa pesa ambazo zimepelekwa katika bajeti imefika bilioni 2 mpaka mwezi Mei mpaka uliopita. Lakini pesa zingine za nje tena zimeongezeka tena imefika karibuni bilioni 1.9 mwezi uliopita. Kwa hiyo jukumu kubwa ni nini? Tunaona kwamba kuanzia mwezi Desemba mpaka hivi sasa kuna pesa nyingine za serikali zimezidi kupeleka. Na hili manake serikali itajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kwamba ile miradi iliyokusudiwa iweze kukamilika, kwa sababu upelekaji wa fedha sasa umeshaenda. Isipokuwa katika hili ni lazima wataalamu wetu wakati mwingine ile uwezo wa utumiaji wa fedha za miradi wakati mwingine watendaji wetu wamekuwa ni madhaifu zaidi. Kwa mfano hapo tunapozungumza kwamba pesa nyingi zimeshapelekwa kule Msalala, basi ninawaomba sasa watendaji wetu waanze kuhakikisha kwamba fedha zilizofika za maendeleo zitumike ili mradi wananchi waweze kupata huduma. Lakini swala la pili ni jinsi gani tutafanya kwamba hasa pesa ambazo kwa mkoa wa Pwani, kikubwa zaidi naomba niwaagize kama ulivyosema ni kwamba wakurugenzi wote wa mkoa wa Pwani na mikoa mingine yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wahakikishe kwamba kwanza wanaandaa zile changamoto zilizokuwepo katika sekta ya afya na miradi mingine, lakini sasa tubainishe kwamba jinsi gani hata ile fedha zilizofika lazima fedha zile ziweze kutumika kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Lakini katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe onyo kwa wakurugenzi mbalimbali. Kipindi cha mwaka unapofika siku hizi za mwisho, watu wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu sana katika matumizi ya pesa za serikali, wakijua kama mwaka unaisha.
Wakati mwingine ni kwamba fedha zinapelekwa katika sehemu ambazo zile zisizohusika ambazo haziendi kuwagusa wananchi. Kwa mwaka huu naomba nikiri wazi kwamba wakurugenzi wowote ambao watatempa na pesa za serikali, naamini waziri wangu ataamua kuchukua fimbo kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wao wanawajibishwa. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wetu sasa waweze kupata huduma kutokana na kazi kubwa inayofanya serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Venance Metusela Mwamoto, swali la nyongeza.
Ndio, Mheshimiwa, pamoja na majibu mazuri kumekuwa na kisingizio kikubwa cha sababu ya ucheleweshaji wa fedha kwa kuto kukamilika kwa miradi mingi na kupelekea wakandarasi kudai kwamba wanalipwa kidogo kidogo. Kwa mfano miradi ya maji ambayo iko katika kijiji cha Ipalamwa, Kitoo, Ilamba na sehemu nyingine. Sasa serikali inasemaje? Nani wa kuchukuliwa hatua? Ni halmashauri husika au mkandarasi ambaye ameshindwa kumaliza mradi kwa wakati na ubora?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge Mwamoto kama ifuatavyo. Fedha zinapelekwa kulingana na certificate ambayo mkandarasi ameiwasilisha halmashauri na imefanyiwa tathmini na inawasilishwa Wizara ya Maji, ndio tunapeleka pesa kulingana na kiwango cha uzalishaji ambacho mkandarasi amezalisha. Kwa hiyo hapo wakurugenzi wanaagizwa kuwasukuma wakandarasi waweze kuzalisha zaidi ili serikali iweze kutoa fedha zaidi.
Mheshimiwa Kange Lugola, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ucheleweshaji wa fedha kwenye miradi ya maendeleo limejitokeza kwenye jimbo la Mwibara ambapo miradi ya maji ya Bulamba, Kibara pamoja na maji ya mji wa Bunda kutoka Nyabehu zaidi sasa ya miaka 7, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha bado zinacheleweshwa kwenda. Na hili ambalo analisema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba lazima certificate zile ziandaliwe na zihakikiwe. Sisi halmashauri ya wilaya ya Bunda kwa kushirikiana na injinia wa maji wa wilaya tulishasukuma sana hii certificate na kuna mabarua mengi kwenye Wizara ya Maji. Sasa je, Mheshimiwa Naibu Waziri ataliambia vipi bunge hili kwamba hata zile certificate ambazo zilishahakikiwa bado fedha haziendi? Ni uzembe wa wizara au ni uzembe wa mtu gani? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, naomba tuwasiliane moja kwa moja uje ofisini kwa sababu sina taarifa kwamba kuna certificate ambayo haijalipwa. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametoa bilioni 15 na certificate zote zimelipwa. Sina certificate pending ambayo imebaki kwenye ofisi ambayo haijalipwa. Kwa hiyo kurahisisha kazi, Mheshimiwa Mbunge, naomba uwasiliane na mimi ili tuweze kuangalia ni nini kimetokea.